Lakini nimefurahi katika uwanja huu wa maonyesho ya madini, mlipoanza sasa utaratibu wa kupanda miti, jambo hili liendelee. Na hili ndio maana nilikuwa naongea na viongozi wa mkoa. Nchi yetu tuna maonyesho ya Sabasaba yanafanyikia pale, ya biashara yanafanyikia pale Dar es Salaam. Watu wa TanTrade wapo hapa, yanafanyikia pale Dar es Salaam. Lakini katika ajenda ya maonyesho ya madini, mimi niwaombe ndugu zangu, ikiwezekana uwanja huu wa Geita, kwanza maonyesho haya kila miaka yote yafanyikie hapa Geita, litakuwa ni jambo jema sana. Lakini mkurugenzi wa jiji, sijajua uwanja huu unamilikiwa na nani?
Tunamiliki halmashauri ya mji wa Geita.
Halmashauri ya Geita, ya mji wa Geita. Ikiwezekana uwanja huu sasa, ajenda ya upandaji wa miti, wakati tukisema uwanja huu kila mwaka utakuwa uwanja wa maonyesho, wekeni utaratibu mzuri wa kupanda miti kwa utaratibu mzuri na barabara nzuri. Eneo hili wakati mwingine liwe eneo la utalii, mtu akija Geita mshamba mshamba unamleta hapa. Maeneo mengi kila mwaka tunachukua zaidi za hekta 400,000 zinapotea kwa ajili ya kuni na mkaa. Sasa tukasema STAMICO wamekuja na ajenda ya mkaa mbadala. Sasa STAMICO waongeze upana wa uzalishaji wa mkaa mbadala kwa lengo kubwa ni kwamba miti inayotumika kwa ajili ya kuni na mkaa tuweze kupunguza katika eneo hilo, tutumie mkaa mbadala. Lakini tumie fursa hii nizitake zote shule za sekondari zote, boarding school, private and government. Sasa badala ya kutumia kuni, wekeni majiko ambayo banifu zaidi. Tumieni utaratibu wa kutumia biogas katika maeneo yenu. Mna rasilimali, mna raw material ile malighafi tayari. Kwa sababu biogas, ukienda katika shule ya sekondari ya Baobao pale iliyoko Bagamoyo, shule nzima wao wanatumia nishati ya biogas, hawatumii kuni wala mkaa. Sasa shule zetu hizi, shule zetu, magereza, vikosi vya jeshi vyote vinatumia kuni na mkaa. Tukienda kutumia swala zima majiko banifu na kutumia nishati mbadala, tutapunguza kwa kiwango kikubwa matumizi ya kuni na mkaa. Kwa hiyo niwaombe sana taasisi zetu hizi, majeshi, swala zima la mashule zetu zote, tuanze utaratibu wa kutumia majiko yaliyokuwa rafiki na kutumia nishati mbadala ikiwemo biogas kwa lengo la kupunguza matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kulinda mazingira yetu.
Tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunarejesha hali ya uhifadhi wa mazingira, jambo ambalo sisi kwetu wana Geita ni changamoto kubwa. Kama alivyosema katibu tawala wa mkoa ni kwamba ni kweli kwamba miti yetu mingi, misitu yetu mingi imeharibika. Tuna hii kampeni yetu ya kila siku ya kwamba sasa tunakwenda kurejesha hali yetu ya uoto asili, lakini pia kuhifadhi hii misitu iliyopo na tupande miti mingine mipya zaidi kuweka mazingira yetu vizuri zaidi.
Kwanza tunafarijika sana kuja kushiriki kwenye maonyesho haya ya madini hapa Geita. Tunawashukuru viongozi wa mkoa, na sisi hapa tulikuja kama unavyofahamu, wakati wa miaka 50 tulizindua mkaa mbadala ili watu wasikate miti ovyo, na kule ulituzindulia kampeni ya kupanda miti. Sisi STAMICO tumepanga kupanda miti 10,000 na mkoa mmoja wapo ambao tutapanda miti ni Geita. Tumeanza Geita, tumeanza Dodoma, tutafika mpaka huku. Naomba tukifika mtukubalie tuweze kufanya kazi hii, watu wasikate miti, watumie Rafiki Briquette. Asante.
Sisi kwa niaba ya mkoa wa Geita tukiwa kama wadau wa maendeleo tunashukuru kwa kuwasili Geita. Sisi kama mgodi wa dhahabu wa Buckreef tumeanza kampeni ya kupanda miti tangu mwaka jana. Tumeshapanda miti 600 kuzunguka mgodi na tunazingatia sana utunzaji wa mazingira. Karibu Geita, Geita ya dhahabu, utajiri na heshima. Hakuna utajiri na heshima kama tutaharibu mazingira.
Sisi kama TFS wilaya ya Geita tuko bega kwa bega na wachimbaji wa madini. Tunatamani siku moja tufikie katika uchimbaji ambao unazingatia utunzaji wa mazingira. Haimaanishi kwamba kwenye ule mgodi ukiwa unachimba pasiwe na miti, ila panakuwa pazuri zaidi pakiwa pamefunikwa na miti.